Na Nabii Elisha Muliri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Ramadhani.
Umetokea wapi na uko muda gani hapa?
Nimetoka Kigoma lakini niko hapa Dar es Salaam ni miaka 3 sasa, ninasali Ebeneza. Ya, namshukuru Mungu kwa kuendelea kunipa afya njema na uzima, maana jinsi nilivyokuwa na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kiukweli Mungu wa Ebeneza lazima nimsifu siku zote za maisha yangu, maana kanitoa mbali sana. Nilivyokuwa, mtu angeniona mwaka juzi sidhani hata kama angenipa salamu. Lakini mafuta yaliyo juu ya baba yangu yamenirekebisha, yamenikarabati.
Chapia makofi mazuri mafuta baba yetu.
Mimi Dorcas mwaka jana mwezi wa 10 nimeumwa sana sana sana. Nimeumwa sana, lakini baba yangu Nabii Elisha alikuwa Mwanza, akaambia wazee wa kanisa, naomba mkamtoe Dorcas kwake mumlete akae kanisani. Kiukweli nilikaa kanisani. Isitoshe ilikuja mpaka roho ya ukichaa. Ni nani ambaye angeamini kama mimi nilikuwa kichaa? Hakuna. Maana sasa hivi mimi ni mzuri, mafuta babangu yamenirekebisha. Ya, nimepona mimi Dorcas kupitia maombi ya baba yangu, wazee wa kanisa, mapasta, wachungaji na waumini. Nafikiri walikuwa wananiimbia Dorcas, maana wasiponiona madhabahuni kuimba wananiuliza Dorcas yuko wapi. Pia namshukuru Mungu wa babangu Nabii Elisha Muliri aliyekuwa ananisumbua, ameondoka kabla yangu.
Wanaokupiganisha wewe, wanaokuroga wewe, wanaoendelea kusumbua, hawataendelea kuishi tena. Bwana atamalizana nao. Sema fire mara tatu. Fire, fire. Mwana wa Nabii Elisha hawezi rogwa na wachawi siku zote. Yes. Mwana wa Nabii Elisha hawezi rogwa na wachawi siku zote. Oh, yes. Hawezi rogwa na wachawi siku zote. Oh, yes. Na mimi nakutabiria hata wewe na watoto wako. Yeyote ataendelea kukuroga hata fikisha Disemba.
Kinondoni Studio, nyuma ya ofisi ya Dar Express.